البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، طلع البدر علينا.
Mambo yanayotengua udhu ama yanayobatilisha udhu yamekusanywa kuwa ni mambo manne. Jambo la kwanza linalobatilisha udhu ni kutoka kitu katika moja ya njia mbili, ni kutoka kitu kati ya sehemu moja katika sehemu mbili. Sehemu hizi ni tupu ya mbele na tupu ya nyuma, ni tupu ya mbele na tupu ya nyuma, yani sehemu ya siri ya mbele au sehemu ya siri ya nyuma. Kikitoka kitu chochote isipokuwa manii, yakitoka manii hayato tengua udhu, ila utakuwa una wajibu wa kitu chengine. Sasa unachotakiwa pale ukoge, sawa eh? Kwa sababu ya harakati za kukoga sasa kitakukuta kitenguzi chengine cha udhu, kwa sababu utagusa sehemu ambazo hazistahiki kuguswa, utagusa sehemu ambazo hazistahiki kuguswa, kwa hiyo zitasababisha udhu wako utenguke. Na pia kikitoka kijiwe, kijiwe kile kikatoka kikawa hakikuambatana na ubichi ubichi, labda ikawa imetokea, ikitokea, sawa eh? Sheria pia huwa inazungumza hadi vitu ambavyo kwamba havikutokea, kama vitatokea itakuwa vipi. Ikitokea kimetoka kijiwe katika sehemu yako hiyo ya siri ya mbele, halafu kikawa hakikuambatana na ubichi ubichi, kimetoka kikavu chap, basi udhu hautatenguka. Lakini kinyume na hivyo vyote vitakapotoka, basi vitakuwa vimetengua udhu, hata kama utakutoka upepo, sawa eh? Kitenguzi nambari tatu ni kugusa utupu wa mbele ama utupu wa nyuma. Ukaigusa sehemu yako ya siri ya mbele au sehemu yako ya siri ya nyuma. Ukizigusa sehemu hizo, udhu wako utakuwa umebatilika. Na kugusa ni kwa kutumia matumbo ya kiganja ama matumbo ya vidole, ukagusa kwa huku mbele. Ukigusa kwa huku nyuma, udhu utakuwa unao.
Pengine unawashwa ukajikuta uingize mkono huko uanze kujikuna. Ukijikuna kwa hivi kwa kutumia mgongo wa kiganja, udhu utakuwa bado unao. Lakini ukijikuna kwa kutumia sehemu zako za mbele za kiganja, udhu utakuwa hauna. Au ukagusa ile halaka ya dubur, halaka dubur, mzunguko wa Kiswahili chake kwa kigumu kidogo kutokana na sehemu yenyewe ilipokaa, mzunguko wa sehemu yako ya siri ya nyuma, ule mzunguko ukagusa na kidole chako, lakini kwa matumbo ya mbele, udhu utakuwa umetenguka. Na kwa mwanamke pia akagusa ndani, sio ile sehemu ya nyama ya nje, akagusa pale ndani pale kwenye ile mahalu shahidi, udhu utakuwa umetenguka. Lakini akigusa kwa kutumia mgongo wa kiganja, udhu haujatenguka. Lakini sharti namba nini, kitenguzi nambari 4 ni kugusa mtu ngozi ama mwili, ni kugusa mtu ngozi ama mwili kwa mwili kati ya watu wawili waliokuwa jinsia tofauti, yani mwanamume kwa mwanamke. Mwanamke akigusana na mwanamume au mwanamume akigusana na mwanamke ambaye kwamba ni ajinabii wake. Ajinabii ni yule ambaye kwamba sheria inakuruhusu kumuoa. Ajinabii ni mtu ambaye kwamba sheria inakuruhusu kumuoa, sheria haikukatazi wewe kumuoa. Sawa, eh? Vizuizi vya kuoa aidha itakuwa ni nasab, au kizuizi cha kuoa kitakuwa ni kunyonya ziwa moja, au kizuizi cha kuoa kitakuwa ni musahara, ukwe. Ukwe kama umemuolea au amekuolea, yule anakuwa pia ni katika maharim zako, yani mama mkwe au baba mkwe kwa mwanamke. Baba mkwe ukigusana naye mkono, mwanamke mkono kwa mkono, pasi na kiziwizi cha nguo, kashikana naye na wewe ulikuwa tayari ushatia udhu, basi udhu wako hautatenguka. Mwanamume kwa mama mkwe, umekutana naye ukagusana naye mkono kwa mkono pasi na kiziwizi, udhu wako hautatenguka pia. Na yule dada ambaye kwamba mumenyonya ziwa moja, mwanamke ambaye mumenyonya ziwa moja, pia ukagusana naye mkono kwa mkono, udhu hautatenguka, kwa sababu mwanamke yule wewe ni haramu kwako kumwoa tena. Na yule ambaye kwamba mmezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, dadako au mamako, mamako mdogo, babako mdogo, mwanamke, babako mzazi, kakako, mkagusana ngozi kwa ngozi na wewe ushatawadha, basi udhu wako utakuwa uko salama. Lakini akiwa mtu wenyewe ni ajinabii, yani ni mtu wa kando, pale udhu wako utakuwa umetenguka. Taban.
Naam, mpaka kufika hapa tumekamilisha somo letu la udhu ambalo limekusanya sharti, kisha tukaja kueleza faradhi za udhu ama nguzo za udhu, kisha tukaja kueleza sunna za udhu ambazo tulishaeleza mwanzo. Kinyume cha sunna inakuwa ni makruhu, ingawaje wanachuoni wa mbele wakaja kuongeza kitu kinachoitwa khilaful aula. Kisha mwisho tukaja kueleza vibatilishi vya udhu ama vitenguzi vya udhu. Mpaka kufikia hapo tumekamilisha somo letu la udhu kwa namna ambavyo tumeandaa siku ya leo.